Nataka nikuelezee kwa nini kumekuwa na trend kubwa ya ma-influencer duniani. Kwa nini kuna ma-influencer wengi duniani na kwa nini watu wanaitwa ma-influencer. Sasa influencer ni mtu yeyote ambaye anaweza akawashawishi watu kufanya kitu. Yaani kuna influencer wa mazoezi, kuna influencer wa mziki, kuna influencer wa chakula, kuna hadi influencer wa chakula. Jamani. Lakini sasa kwa nini kunakuwa na influencer? Kunakuwa na influencer kwa sababu kuna industry, kuna makampuni mengi ambayo yako kwenye hiyo industry ya huyo influencer kiasi kwamba wako willing kumlipa ili aweke bidhaa zao mbele ya wateja wake, mbele ya wale watu wanaowa influence. Does that make sense? Naomba it make sense. Kwa hiyo kama mimi ningekuwa influencer wa labda influencer sio wa mazoezi kwa mfano, alafu nikatengeneza following kubwa sana, watu wakanijua sana kama mimi ni mtu wa mazoezi na vitu kama hizo. Kesho na kesho kutwa nikija nikawatambulishia bidhaa yangu ambayo naitumia labda kula chakula sijui nini, labda protein powder zile, ni kwamba mimi kutokana na kwamba mimi ni influencer wa mazoezi, kampuni imeniona ambayo huyu kijana yuko vizuri, au mimi ambaye mwenyewe nimetengeneza personal brand, nimeamua nilete bidhaa mbele ya wateja wangu. Sasa nataka uelewe marketing ni nini? Maana marketing ni kama kitu ambacho watu wengi hawaelewi na ni department kubwa sana ya kila kampuni. Kila kampuni ina department kubwa ya marketing na ina watu wengi wa marketing, na kila kampuni inahitaji watu magenius wa marketing. Kuna sababu zake. Kwa nini wanahitaji watu wengi sana ambao wako hivyo wa marketing? Ni kwa sababu kila kitu ni marketing. Kila kitu unachokifanya unakuwa unajitangaza kwa watu. Marketing ni kufanya watu wengine wakujue au wajue kuhusu bidhaa yako au huduma yako na kutaka kuwafanya watake kununua. Sasa zile procedure zako zote unazofanya, zile activities zote zinazofanyika around the whole process ya kumfanya mpaka kuja kumfanya mteja hajui kuhusu bidhaa yako mpaka pale anapokuja kuinunua ile bidhaa yako au mpaka anapokuja kurudi tena kununua mara ya pili. Zile activities zote unazozifanya along the way kuhakikisha huyu mteja amefanya kila kitu unachotaka afanye, zile ndo marketing activities. Sasa ukiangalia hapa utaona chupa nyingi za pombe, lakini wote hawa walikuwa wanamtarget mtu mmoja, mlevi obviously, mtu ambaye ana miaka zaidi ya 18 na mtu anayependa kunywa pombe. Lakini ukiangalia hii ilianza, wanasema since 1842. Kwa nini ilianza 1842 mpaka sasa hivi bado ipo? Kwa nini? Kwa nini mpaka sasa hivi wanafanya production? Kwa nini hawajawahi go out of the market? Now, one of the reasons ni kwamba wanakuwa na wateja ambao consistently hao wateja wanawarudia wao. Yaani kwa mfano mimi nikiwa na bidhaa ambayo kila siku nanunua kwangu, hakuna siku ambayo mimi nita go out of the market. Na hizo sio jitihada za mteja. Mteja kurudi sio jitihada zake, ni jitihada za branding na marketing. Sasa strategy wanazotumia hawa wote wanaijua wao, lakini wewe hiyo kitu sasa, unajua gharama kubwa ya makampuni waga inatumika sana kwenye marketing kuliko hata production. Gharama kubwa sana waga inatumika sana kwenye marketing kuliko hata production, kwa sababu kuna njia kuu mbili sana za kutengeneza pesa kwenye free market. Either uwe na bidhaa ambayo ina demand kubwa au watu wanaitaka, au uwapate watu ambao wana demand na hiyo bidhaa yako. Hata kama hauna hiyo bidhaa, au watu ukishawapata unaweza ukawapanga, tunasemaga unaweza ukawapanga. Kuna lugha ya kitaalamu ya kutumia kwenye marketing, lakini unaweza ukawapanga ukawaambia, "Tulieni kwanza, ngoja niwaletee hiyo bidhaa yenu." Na kwetu sisi ambao tumesoma vyuo au tuna hizi professional degrees or something, hata kama hauna professional, akili yangu inaanza kuwatenga watu wengine sasa. Jamani, kama una degree yoyote tu, degree yoyote umesoma mambo ya uinjinia huko, umesoma mambo ya afya, umesoma mambo ya elimu, labda unafundisha chochote kile, unaweza ukatengeneza brand yako na ukatafuta wateja wako.
Siku zote ukitafuta wateja wako, hao wateja wako willing kununua as long as utaweza kudeliver. Cha muhimu ni kuwaonesha ni kuwafanya wanunue. Cha muhimu ni kuwafanya wanunue. Alafu wewe si ushahakikisha kwamba utadeliver. Kwa hiyo kazi inakuwa kwako obviously kudeliver. Lakini kazi kubwa inakuwa kwenye kuwafanya kwanza wakujue, kuwafanya wakubaliane na wewe kwamba hiyo huduma unayoitoa ni huduma ambayo inawafaa wao. Cha pili. Cha tatu, uhakikishe kweli wananunua, yani wanatoa hela kununua hiyo bidhaa yako. Okay. Cha nne, unataka uhakikishe wanarudi. Hizo ndo kazi kubwa ambazo tunataka tuzifanye. Siku zote, yani biashara yote ndo inataka, ndo goal ya kila biashara, ndo goal ya kila brand. Hizo hizo. Soma vitabu vyote, tafuta watu wote ambao watakufundisha marketing. Kila goal ya kampuni ni hizo. Kumfanya mteja ambaye alikuwa ajui awajue, kumfanya yule mteja anayewajua anunue, kumfanya yule mteja alionunua awe na ule muda wa kununua kwanza uwe mrahisi, alafu kumfanya yule mteja alionunua tayari arudi tena na tena aje na ukoo wake huyo mteja. Sasa nakukaribisha sana kwenye hii course. Nataka nikufundishe namna ambayo unaweza kutengeneza brand yako wewe na degree yako. Nataka ujiandae kujifunza vitu vingi na uwe willing kweli kujifunza vitu vingi. Achana na masufuria ambayo yako hapo juu, achana na hizi nanili, achana na jinsi ambavyo ninaongea. Kwanza mimi sio mtu, sio nimejikuta kama ninashindwa sana kusimama nikaongea. Karibu katika somo letu la leo. Leo nitakufundisha jinsi ya kutengeneza brand yako. Brand yako, mimi siwezi kuongea hivyo. Mimi ndo ninavyoongea hivi. Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye ku capture vitu. Alafu uwe unaandika pia. Yaani itakusaidia sana. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye hii course. Nakukaribisha sana kwenye hii course. Na tutaanza kila kitu. Tutaanza tarehe 30. Na kwa sasa hivi ninachoomba ni wewe ujichambue, ujue unataka kufanya kitu gani, unataka kuja kwenye market kama nani, ni kitu gani wewe ni noma kwenye. Upo? Ni kitu gani ambacho wewe ni noma yani unaweza ukakileta kwenye market. Hivyo hivyo na kozi yako, hivyo hivyo bila experience, hauhitaji experience. Tutatengeneza hiyo experience. Nitakuonyesha namna ya kutengeneza hiyo experience. Of course utafanya kazi. Utafanya kazi. Utafanya kazi, lakini utaweza kutengeneza hiyo experience na utaweza kumuonesha mteja hiyo experience yako. So kwa hiyo kama mna maswali jamani, mimi nitafurahi sana kujibu maswali. Alafu hii ndo style hii ndo delivery yangu jamani. Yani I'm insisting this kwa sababu nimejaribu sana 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 wakati natengeneza hii course kuongea yani kwa lugha ambayo ni kama ya pale parade, ile parade sijui. "Welcome guys, today we are going to talk about", hapana, hapana. Mimi siwezi. Kwa hiyo mimi napiga story na nyinyi. Yaani nataka mdake hivi vitu mvikumbuke nikiwa naongea na nyinyi hivi. So sijui mko tayari? Yani niko very excited. Yani sijawahi kuwa excited kwenye maisha yangu kama. By the way, this is very important. Mimi ni brand strategist. Kazi yangu kubwa sasa ambayo nafanya, nasaidia makampuni au biashara ziweze kumfikia mteja. Yaani ziweze kumfikia mteja kupitia mtandao kwa namna yoyote ile. Mteja kule aliko yani anafikiwa na ile bidhaa au anafikiwa na ile kampuni, anaijua, anaifahamu, anajua hiyo kampuni inafanya nini. Ehe. Kwa hiyo ndo kazi yangu mimi. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha mnaweza kudeliver mteja akitaka. Yaani hata mimi nikiwaonesha wateja walipo, nikawaonesha, unajua ile tangazo la au kwa mfano nyinyi Tanzania nyinyi si hamna maji. Kijijini kwenu nyinyi kuna maji? Hamna maji. Ni kijijini kwenu ni kama kile kijiji cha Kirikou kile. Maji yamerejea, yani maji yakirudi, yani ukoo mzima unashangilia, wanateka maji, wanajaza majaba, ndo kama kwenu. Hata mimi kwetu ni hivyo hivyo. Sasa Sasa hata nikiwaonesha, nikiwafungulia koki ile mkaona wateja wote wakatoka, mkaona walipo, utaweza kudeliver? Will you be able to deliver? Kwa hiyo nataka uwe noma kwenye hicho kitu ambacho wewe tena I promise you, yani hauhitaji hata kusoma masters. Yani kama una degree yako hiyo hiyo, there is something you can do, there is something you can deliver. Na marafiki wengi ambao wanafanya kazi ambazo yani ni rahisi sana kufanya, lakini kwa sababu wao ni kitu walikisomea na ni kitu ambacho wako dedicated na wanajua sana hicho kitu, na ni rahisi sana. Mimi mwenyewe naweza nikafanya. Kuna mtu anafanya hizo kazi zao na wamesoma medicine. Kwa hiyo sasa I hope tutajifunza pamoja. So yeah, I'll see you guys there.